الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مآل من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. وبعد، الحاضرون الكرام، مستمعي الأكارم، إخواني في الله، أولا على الجميع أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اليوم إن شاء الله، إن وفقني الله عز وجل، سألقي لديكم حول الذبح. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani kipenzi chetu mwalimu wetu, pia ameletwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru ya Kiislamu, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia neema. Miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa ni neema ya afya iliyotufanya na kutuwezesha kujumuika mahala hapa na kukusanyika kwa ajili ya kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchache wa shukrani ni tamko lenye maana kubwa, sote tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote ninapenda kuwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe wabora na wakarimu na watukufu mbele ya Allah. Kubwa linalohitajika kwetu ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyosema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu, mkarimu wenu na mtukufu wenu mbele ya Allah ni mcha Mungu wenu, kwa maana ni yule ambaye aliamua na kukusudia kuyatekeleza yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kujiweka kando na mbali na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Huyu ndiye mbora na mkarimu na mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mada yangu itakuwa haula dhabhi, itahusu kuchinja. Ndugu zangu katika imani, Elewa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ana aina mbalimbali ya ibada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana aina tofauti tofauti za ibada. Ibada hizo ameziweka na kumwajibishia mwanadamu, makusudio yote ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili huyo mwanadamu asiweze kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hizo ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka, amemwambia mwanadamu aifanye ibada hiyo, miongoni mwa ibada hizo adhabhu, kuchinja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Wa maana yaabuduni yuwahiduni, na maana niabuduni mimi kwa maana munipokeshe mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina ya ibada ambazo nilizoziweka kwenu nyinyi, munatakiwa kuzifanya ibada hizo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapo ndiyo utakuwa unampokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndiyo malengo ya kuumbwa mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Angalia, hawakuamrishwa hao wanadamu isipokuwa wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wenye kumtakasia yeye dini, kwa maana wenye kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufuata utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tena ni wenye kumili kuachana na batil na mambo yasiyo ya sawasawa, mambo ambayo yanayopelekea kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuelekea katika haki. Baada ya hapo, wayuqimu salat wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyim, na wakadumisha swala na wakatoa zaka, na hayo yote au na kufanya hivyo ndiyo dini madhubuti, ndiyo dini ya sawa sawa. Kwa maana hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka aina mbalimbali za ibada ili aweze kuabudiwa yeye Allah peke yake. Angalia, Allah anasema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghuta. Tumepeleka katika kila umma, tukampeleka mtume. Yule mtume awaambie watu wake, muabudini Allah Subhanahu wa Ta'ala na jiepusheni na kuabudu taghut. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo anayetakiwa kuabudiwa ni Allah. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka aina mbalimbali za ibada ili aabudiwe yeye. Miongoni mwa hizo ni kuchinja. Ni katika ibada ambayo inaonekana ni ibada ya kawaida mno, lakini ni katika ibada kubwa ambayo mtu anatakiwa kuifanya ibada hiyo sawa sawa kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, kwa mujibu alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa mujibu alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ibada hiyo ya kuchinja kwako itakuwa ni sawa sawa. Ahlul ilm wamegawa aina ya kuchinja ni tatu. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Alhadirun alkiram, mustami'i alakarim, ikhwani fillah, thaniyan usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na amani kipenzi chetu mwalimu wetu, pia ameletwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika giza na kuwaingiza katika nuru ya Kiislamu, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uislamu kwa mara ya pili ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, elewa ya kwamba miongoni mwa ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha na ibada hizo anatakiwa huyo mwanadamu amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni ibada ya kuchinja. Ndugu zangu katika imani, ma huwa dhabh? Nini kuchinja? Kuchinja izhaqu ruhi biiraqati dam. Kuchinja ni kuiondosha roho kwa kumwaga damu ala wajhin makhsusin, katika njia maalum. Na wanazuoni wameweka aina ya kuchinja ni aina tatu tu. Ukiachana na aina hizo, zilizobakia ni batil. Aina ya kwanza ni ibada. Aina ya kwanza ya kuchinja inakuwa ni ibada, na ibada hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha katika Quran, kwa maana ibada ambayo iliyoko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anatakiwa kuchinja akusudie kile kichinjwa anachokichinja, achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tena kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo itakuwa ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema hakika ibada zangu, kwa maana swala yangu zote ninazozifanya na ibada yangu ya kuchinja na uhai wangu na kufa kwangu, vyote hivi ni vya Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi nimeamrishwa kuyafanya hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika, na mimi ndiyo Muislamu wa mwanzo nimekiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Kwa hiyo aina hii ya uchinjaji itakuwa ni ibada umeifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili, ikraman lidhaif, mtu anatakiwa kuchinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni. Amekuja mgeni, una uwezo, basi sheria ya Kiislamu ina kuruhusu wewe kuchinja kama mbuzi, ng'ombe, kama kuku, ukachinja kwa ajili ya ikram, kumkirimu mgeni, hiyo ni sahihi, haina shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhayfahu, na yule ambaye amekuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akaamini siku ya mwisho, anatakiwa amkirimu mgeni wake. Uchinjaji huu ni jaiz, inafaa katika sheria ya Kiislamu. Aina ya tatu ambayo ni jaiz lilakli, inaruhusiwa kuchinja kwa ajili ya kula. Ukajisikia una uwezo ukamwangusha mbuzi au ng'ombe kwa ajili ya kustarehe kula huyo mnyama, hapo ni jaiz. Kwa hiyo aina hii katika sheria ya Kiislamu ndiyo inayotakiwa. Ukiachana hivyo, kwa maana uchinjaji huo mwingine ni batil. Kwa mfano, unaumwa, una matatizo kadha wa kadha, unaambiwa bwana, sasa wewe unatakiwa uchinje ni dafi dharar, uondoshe madhara, tena kachinje katika kizingiti cha mlango. Uchinjaji huu ni batil, haifai. Au umenunua gari jipya kabisa, au hata kama la zamani au chombo chochote, ukaenda kuchinja katika lile gari ili kuondosha madhara na upate wateja, uchinjaji huu ni batil, haifai. Umechinja kuwachinjia waliokufa, lil amwat inda alqubur, katika makaburi, ukaenda ukachinja kwa ajili yao, uchinjaji huo haufai, ni batil. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, unatakiwa kuelewa katika kila aina ya ibada, kila ibada imewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu. Kwa hiyo ibada hiyo wewe unalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo ambalo unalolifanya kuwa ni ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa, unapata thawabu. Kinyume na hivyo utakuwa unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko hapa na ibada ambayo inaonekana ni kawaida mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laana Allah man dhabaha li ghairi Allah, amemlaani Allah subhanahu wa ta'ala yule ambaye aliyechinja si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana huyu atakuwa ametoka katika rahma ya Allah. Unatakiwa kuchinja, kuyafanya hayo majambo au hizo ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uchinjaji mwingine ukachinja ikraman, ukachinja ta'dhiman lidhuyuf, ta'dhiman lilumara, ukachinja ta'dhiman lilumara, ukachinja kwa ajili ya kuwatukuza viongozi. Uchinjaji huu haufai. Anakuja kiongozi fulani, kwa hiyo ukachinja kwa ajili yake kumtukuza, hilo uchinjaji wa aina hii haufai, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rida anil khulafa'i al-arba'ati al-kiram, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu an jami' ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i wal amwat, fa innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqimus salam.